Wanasema afungiki huyu, tukimkosa sana sisi goli tatu.
Wewe.
Kuna Guede, si wasiwasi gani? Anachoniumiza Guede mimi ni kwamba baada ya kufunga goli ile kuruka hivi na umri huu sinaweza kuachana na nyonga.
Ile samba sote.
Guede atuonee huruma, ayatubadilishie hata aina ya ushangiliaji baada ya ushindi.
Mtaweza.
Mbona mwenzake Mayele alikuwa kidogo anafanya hivi au hata Faisal una nani? Sasa Guede haya mambo sisi na umri huu tena wende uka
Maana mtataka kujaribu kama anavyofanya yeye.
Kwa kweli kwa magoli yale ya Guede huwezi kujizuia.
Mtaweza samba soti zile?
Ndo wasiwasi huo. Kijana kama Ally Kamwe anaweza, umri unamruhusu, ila mimi mtihani sana.
Ila wewe sasa ndio mtihani. Vipi ukiangalia mashujaa wenyewe wamepania, hawapo kwenye nafasi nzuri na wanataka matokeo mazuri ili mambo yaende.
Timu zote, timu yoyote inayocheza na Yanga, timu yoyote inayocheza na Yanga uwe na pania, lakini mwisho wa siku Yanga anaondoka kidedea kutokana na ubora wa timu tulionayo na kikosi tulichonacho. Sisi tu, kila timu inakania. Wewe tumecheza Confederation tu, si ulikuwa umewaona mwenyewe Kitayose, unasema wameahidiwa nini walipokuwa wanacheza vile, mguu wa shingo, mguu wa roho, lakini mwisho wa siku timu kubwa kama kubwa ikaja ikaamua matokeo. Ndo alikadhalika atakachofanya hata leo.
Kwa hawa Wajeda unawapa salamu gani?
Nasemaje? Bana, Kigoma ni kubwa lakini Dar es Salaam ni mwisho.
Umesemaje?
Kigoma ni kubwa lakini Dar es Salaam ni mwisho.
Dar es Salaam ni mwisho wa matatizo.
Dar es Salaam ni mwisho wa matatizo. Wenyewe wanakiri, lakini anakuambia Kigoma. Kigoma ni kubwa lakini Dar es Salaam kuna mataa mpaka Bunyasi. Unajua Bunyasi?
Sijui Bunyasi nini?
Kwamba kuna mataa yako mpaka kwenye manyasi.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwani Dar es Salaam ni kubwa. Ni mwisho wa matatizo.
Dar es Salaam ni kubwa. Ni mwisho wa matatizo. Si unaona hata wenyewe wakija kule.
Salamu zao
Nimekutana na mtu wa Kigoma. Alikuja Dar es Salaam akapanda kwenye ile treni ya nani? Treni ya Dar es Salaam ile ndefu ile. Mwendo kasi. Anasema nimewakomesha.
Ya umeme.
Nimelipa kingia, sio ya umeme, mwendo kasi.
Alipanda basi la mwendo kasi.
Anasema bwana nimekwenda Dar es Salaam. Anasema bwana nimewakomesha. Nimekwenda Dar es Salaam.
Panda treni kwa 600.
Nimelipa 600. Alafu nimeingia mle ndani. Sijatoka, ikifika mwisho wa kituo nashuka, alafu ikienda hivi naenda tena mpaka jioni. Anajua amekomesha.
Kalipa 600. Kakomoa. Shukrani sana mzee wa Maokoto, kila la heri.
Kumbe kapoteza muda wake.